Waqala ta'ala walmustaghfirina bil ashar, katika sifa aliyowasifu nayo watu wema ni wenye kuomba istighfar katika wakati wa nini? Wa sahar. Wakati wa sahar ndio ule wa mwisho kabisa kabla ya kuingia kwa salatu, wakati wa salatu alfajr. Kwa huu wakati wapendekezwa sana sana Muislamu kufanyia ibada yake ya usiku, na ndivyo alivyokuwa zaidi Mtume sallam swala yake akiiswali, pamoja na kuwa aliwahi kuswali katika nyakati zote za usiku, mwanzo, katikati na mwisho, lakini zaidi alikuwa akishikamana na huko mwisho. Na hii hadithi yanzilu rabbuna, hii hadithi ni mutawatir, imepokea Imam al-Bukhari na Muslim. Hii hadithi huwachanganya sana ahlul bid'ah, mara nyingi sana ahlul bid'ah hakuna hadithi inayowatia katika tanaqud kama hii wanapoieleza, sababu wao wao wataka kusema kuwa Allah hayuko mahali, wao wao wataka kusema yuko kila mahali, na wao wao wataka kukanusha kuwa hayuko juu, Allah hayuko juu. Haya yote sasa wataka kuyaleta kwa pamoja hivi. Sasa wakija wakielezwa hii hadithi, sasa hebu ieleze yanzilu rabbuna maana yake nini? Wanasema hapa Mtume sallam hakukusudia kuwa Allah ndiye anayeshuka, ni rehma zake ndio zashuka. Tuwaambie ikiwa ni rehma zake zinazoshuka, hapo ndio tunapopataka. Hizo rehma zashuka kutoka wapi? Rehma zake zashuka, si yeye anayeshuka. Maana yake ni nini? Ukisema si yeye anayeshuka, maana yake yuko wapi? Jamaa wa poleni, lakini leo wapumbavu sana. Wallahi tena. Yani utajieleza vipi hapa? Hadha min as-safa, sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe wasema kuwa si yeye anayeshuka, kumaanisha wewe wakubali kwa yuko wapi? Yuko juu, lakini hashuki yeye. Nini yashuka? Rehma zake ndio zashuka. Tunkubali rehma zake zashuka kutoka wapi? Ama kuna kushuka hivi kutoka chini kwenda juu, ama kushuka kutoka ubavu ubavu kutoka wapi? Kushuka maana yake ni kutoka juu kwenda chini, yanzilu, sio? Hii hadithi nawaambia imewafanya wawe hayara, hawaelewi waieleze vipi hadithi, hawaelewi waieleze vipi. Ndio utakuta kuwa ahlul bid'a wakipata nusus kama hizi huwa wazichukia sana, kama imamu wao Jahm bin Safwan as-Samarqandi, na huyu wanaoviona walimkufurisha, lakini ndio imamu wao aliyewaelekeza katika fikra kama hizi. Alikuwa akisema kama kuna aya naichukia katika Qur'an ni Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Ningeliweza ningeliikwangura ile aya kwenye Qur'ani ikatoka. Siipendi ile aya. Hapendi aya Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, hataki kabisa, kwa sababu kila anavyojaribu kuleta fikra zake pale haingiani, hakuna njia. Mfano wake ni kama hii hadithi. Muattili yoyote katika hao muattila akifika kwenye hii hadithi hajui aieleze vipi ili iwe italingana na itikadi yake ambayo si itikadi ya Qur'an na Sunna. Wa sadaqa Allahu lamma qala walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Kuna ikhtilafi, mgongano huko yagongana huko yagongana huko yagongana. Aqida ahli sunna rahaba, alhamdulillah. Hakuna aqida sahali kama ahli sunnah wal jamaa, haina mambo mingi. Mtu yoyote akisikia ielewe, awe ni ami, awe ni talib ilm, awe ni alim, awe ni mutaallim, almuhim akisikia aqida hii sahali kabisa, mtu yoyote iwe ielewe. Haina mambo ya kugongana gongana, ina la, iko wazi kabisa. Ajabedui kutoka huko atoka kwa aja kwa Mtume sallam, amuuliza maswali, ajibiwe maswali, aelewa, alhamdulillah. Hebu fikirieni ingelikuwa itikadi inayosomeshwa ni ya watu wa ilmu al-kalam, ni wangapi wangeelewa? Wangapi wangeelewa maana ya jauhar, sio maana nini, vituko gani? Alafu falsafa nyingi zikaekwa pale ndani, hakuna mtu ataelewa. Wangelikuwa waelewa wao tu.
Waliotia akili zao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was-sunnah. Nasal Allah yuthabbitana wa iyyakum ala hadha al-haqq hatta nalqahu wa huwa radin 'anna subhanahu wa ta'ala. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.